Inaweza kukuweka chini.
Kuna hewa fulani, eh?
Kuna hewa fulani ambayo sasa nafikiri inasambaa.
Si watoto,
Si watoto, si watu wazima.
I don't know what is happening.
Na unajua hiki kihoma kikikupata pabaya. Wacha nikwambie, mimi juzi nilienda kwa daktari. Unajua mara nyingi unaweza kwenda kwa daktari unamuelezea.
Ndio.
Unasikiaje?
Ndio.
Yule daktari alimwambia, we ushawahi kuminywa? Daktari anashangaa, anamwambia kitu gani? Namwambia ushawahi kuminywa, yani mwili wako ushawahi kuminywa. Sasa nikamwambia ile maumivu ya kila kiungo cha mwili wako unasikia kinauma.
Oh, okay.
Kama ambaye umeminywa, mtu amekesha na wewe kukupiga na kukupiga mangumi.
Oh. Ni maumivu, nilidhani ni uko kuminywa kwa huko kwa Mijikenda huko.
Ah, no. Nilikuwa namuelezea yani kama ashawahi kuexperience kuminywa, basi hii vile alivyosikia hiyo siku alivyominywa ndio exactly what I was feeling. I was telling the doctor kama ushawahi kuminywa basi hata ina haja uandike kitu kingine. Lete dawa za mtu ambaye ameminywa.
Ameminywa. Lakini angalau
Nashukuru Mwenyezi Mungu leo nimeamka vizuri, si vizuri sana vile.
Nimekuwa
Lakini kwa najiambia nitakosaje leo?
pokea uponyaji.
Amina.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Asante, asante.
Unajisikiaje sasa?
Sasa nashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Si pabaya sana.
Ah, kwa hivyo tayari mambo yashaanza kufanyika.
Usinisogelee karibu sana maanake huende kaa kile kihoma hakijatoka chote.
Mungu ni mwaminifu.
Ah, wewe uko sawa eh?
Na magonjwa sio fungu letu.
Wewe uko sawa. Thank you.
Magonjwa si fungu letu, Emma.
Amen.
Mimi niko shwari.
Yes.
Mengi yamejiri tutakuwa tunaangazia.
Ndio. Hayo yaliyojiri ndio nilikuwa nasema pana bwana. Wacha niende nikasikie mwenyewe. Unajua hii habari ya kuweza ukiwa nyumbani kule kusikia habari kwa mitandao, sikie kwa wenzako. Najiambia wacha nikajionee kwa macho.
Asante.